Ita.
Pelekea sana moto.
Moto uliwaka.
Mimi nampenda Mzava, yuko huru. Ana freedom of speech.
Watu wanasema Mzava hana haka. Hawezi kukaa
Ana cover.
Anapunguka.
hakai na kitu moyoni.
Free aligandishi. Na miongoni mwa vitu ambavyo alizungumza Mzava jana ni kuhusiana na vile ambavyo inasemekana kwamba ili director wa video uwe mkubwa ni lazima ufanye kazi na msanii mkubwa. Kwa maana kwamba msanii mkubwa ndiye ambaye anamuuplift, director anaonekana director anakuwa mkubwa na yeye.
Anamuuplift, anamtogeza pale juu. Yeah.
Sasa sisi tumemcheki director mwenzia Jose kutaka kujua statement hiyo yeye anaweza akaizungumziaje. Kuna ukweli wowote kwamba ili director uwe mkubwa ni lazima uwe uplifted na msanii mkubwa?
Ukubwa wa director sio kwa sababu umefanya kazi labda na msanii. Ukubwa ni the way kile kitu unachokifanya. Unajua kuna vitu vingine vinaweza vikalazimishwa tu kwamba okay, ngoja iwe hivi, lakini mwisho wa siku haiwezi kuwa hivyo kama wewe hauna ukubwa huo. Kwa hiyo of course kufanya kazi na msanii mkubwa pia ni jambo zuri, kwa sababu unaonekana kupitia msanii huyo. Sasa hiyo isikufanye wewe ukajiita director mkubwa, kwa sababu ili uwe mkubwa lazima uwe umefanya vitu vingi, sio kufanya kazi na msanii mkubwa. Hapana, lazima umefanya kazi kali, kazi ambazo zimeleta matokeo mazuri na watu wameona na watu wanazijua. Nadhani hiyo ndio maana halisi ya ukubwa. Sasa wewe huwezi kuwa mkubwa na video chache, mtu una video 3 4, unakuwaje mkubwa haraka hivi? Hapana, ukubwa bwana ni kitu tofauti kabisa na watu wanavyoliweka. Na game letu la sasa hivi limekaa design hiyo. So sisi tunaendelea tu na kazi.
Ala. Afu huyu Jose naye ni miongoni mwa madirector ambao naye sasa hivi naye hajajikita na kushuti wala nini. Sasa hivi naye naona anafanya podcast yetu, naye anahoji wasanii.
Hamna, ukimfuatilia sana utagundua pia mbali na podcast yuko very busy na wasanii wa gospel.
Haona podcast zinalipa pia. Kuna namna hivi kushoot
Watu wa gospel. Afu huyu ndo aliwashiwaga
Anashoot sana.
video.
moto na Rose Muhando huyu. Alisemaga amemshutia video giza.
Yeah.
Wakati yeye anaonyesha mwanga wa Yesu Kristo wa Nazareth. Akaleta giza kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Akatia giza.
Ah, bana.
All right. So umeona vile ambavyo nimekuambia mbali na hizo podcast yuko very busy na wasanii wa gospel. Kuna siku tulikuwa tunapiga story hapa kuona vile ambavyo gospel inalipa sasa hivi. Hasa na tumeconnect dot kwamba naye kuhamia sana huko ama kufanya kazi na wasanii wa gospel. Kwa nini wanamlipa vizuri sana ama ikoje?
Hapana, watu wanalipa, but gospel sasa hivi imebadilika, na gospel sasa hivi imekuwa waelewa sana kurudisha miaka ya nyuma, na wanahitaji vitu vizuri kwa kweli, kwa sababu wamekuwa nyuma muda mrefu sana. Bongo Flava wengi kwa sasa hivi wana struggle sana kwenye kufanya video, kwa sababu mtu akiweka milioni 10 kwenye video moja anategemea apate faida, then ili aweze kushuti tena video ya milioni 10. Hapo kidogo kwa wenzetu kuna shida. Ndio maana unaona hata kuna wasanii wakubwa wengine wanaamua tu kushuti kawaida. Kwa mtu anaamua tu anachukua kiti anaweka, wananyoa, kwa sababu akiweka hiyo milioni 10 anategemea impe faida. Sasa kwa wenzetu wa gospel kiukweli ukiwafuatilia gospel wana namba sana sasa hivi. Wana namba na kiukweli hawataki kuwepo kule ambapo walikuwa. Wamebadilika. Yaani gospel sasa hivi mtu anaenda akashuti hata milioni 20, 15, 10.
It's Planet Bongo.
Kwa soko sasa hivi lipo kwenye gospel pia kumbe.
Kwa mujibu wa Jose anatuambia hivyo. Kwa hiyo madirectors wote kwamba focus ya mia huko.
Sema mambo yanabadilika sana.
Kwa nini?
Kwa nini?
Mimi zamani nilikuwa naaminigi kwamba ukishakuwa tu ni mtu wa gospel, yani huwezi kwenda kurekodi kwenye studio ambayo hiyo hiyo studio watu wanaimbia mbia, wanaimbia sijui vileo, wanaimbia sijui mapenzi. Nilikuwa najua hiyo haiwezi kutokea kabisa. Nikishajua tu, nilikuwa najua kwamba ukishakuwa tu msanii wa gospel, huwezi kwenda kushoot kwa madirector ambao wao pia wanashutigi video nyingine, ametoka kushoot labda jana ametoka kushoot sijui na fulani fulani amevaa vinguo fulani vya nusu
Nusu utupu.
Vya kuchanika chanika nini?
tupu, yani vinguo fulani vya kimieusho mieusho ambavyo vinaashiria
Kuna ushetani kidogo.
ushetani ndani yake. Nilikuwa naamini wale hawatahusika ni kwa hata kushare hata kwa namna yoyote ile. Sijui unaelewa. Lakini sasa hivi nimekuja kuona mabadiliko. Kumbe yanawezekana studio hiyo hiyo ambayo
Of course.
Imani.
amerekodia fulani naye ataenda kurekodi, director yule yule ambaye amemshutia fulani naye anamshutia.
Imani. Ndio ambavyo mbona haya maji? Haya maji unaweza kaa wewe huwezi kunywa. Lakini mimi kwa imani yangu nikanywa. So imani inabeba kila kitu.
Lakini pia mbali na imani, unajua Mungu pia anatafuta kondoo aliyopotea, eh? Kwanza kuta wakati anamshuti Rose Muhando pale neno likamuingia, akaokoka zake ikawa unyama.
Kwa hiyo kujichanganya huko kuna watu wanaondoka.
Hautaki.
Unataka kuongeza nini hapo? Tuweke nukta. Haya masuala ya imani tuachie wenye imani.
Watu wamefunga jamani, watu wamefunga. Mnanijua mimi sijawahi kuvumilia, nisije nikafungulisha watu sasa hivi hapa ikawa balaa.
Watu wanaokoka kwa wimbo.
No.
Si kama juzi ambapo nimeona video moja imeenda viral sana, ni post by the way, ni post ya nani? Ya Christina Shusho. Shusho aliposti hapa kwenye ngoma pale akaweka wimbo wa Diamond.
Alipokuwa Ulaya kule.
Watu wakaanza kumwashia moto. Huyu mtumishi kweli huyu?
Sidhani masuala kina Joel Lwaga pia. Tulimaliza utata hapa kwamba kupewa ushauri na Diamond Platnumz kwenye biashara yake pia au kwenye safari yake ya muziki wa Injili sio kitu
Ya muziki.
Sema nilichopenda Shusho amekaza ujue ile video niko najua atafuta.
ambacho
Kwa nini?
Kakaza bado yuko pale.
kwa sababu ya comments.
Kwa sababu comment watu walimwachia.
Aliweka wimbo gani?
Aliweka wimbo wa Diamond unaitwa Nalia na Mengi.
Hasa kuna ubaya gani?
Huu hapa huu.
Kwani yeye aliagi na mengi?
Hapo sio ni safari au mapenzi, hapo kuna mawili.
Lakini title ya ngoma si Nalia na Mengi?
Tuweke nukta. Analia na mengi. Kwa hiyo miongoni mwa haya pia anaweza kaa ni haya.
Kwa sababu kwenye comment za watu hapa naona watu walianza kuandika mapenzi hayajawahi kuwa na adabu. Mwingine anakwambia Yesu alitengana na watu. Nauliza Yesu alitengana na watu nyie biberiti. Kuna mtu anauliza tena we listen but we don't judge.
Tunasikiliza ila tuhukumu.
Kuna wengine wakakwambia siamini na nahisi hii account inaweza kuwa labda iko hacked. Sijui unaelewa. Kuna jamaa akasema nilichogundua watu wengi akili hatuna. Sasa Shusho ni nani? Hebu tuamke tuache tabia ya kuwapandisha binadamu wenzetu ambao wote tunasubiri hukumu. Wote tunakufa na wote tutajibu mashtaka. Tujifunze kumtafuta Mungu kwa kusoma neno lake, sio kupumbazwa na hawa watu wanaowavuta na kuwadanganya kwa ajili ya pesa za mambo shazi hapo jamaa ameandika hapa, lakini alichokuwa anajaribu kukieleza hapa ni kwamba sio kujaji watu kwa kile ambacho unakiona wamekiposti, labda ukahisi labda jamaa huyu bwana huyu sijui hako na uwepo wa Mungu ndani yake nini, yoyote yule.
Vitu ni vingi, yeah. Watu wamekengeuka na nini, yeah.
Lakini kwani yeye haumizwi na mapenzi?
Sasa shida ni kwamba ndo kile ambacho nilikwambia, ile thinking na capacity ya watu ambao tulikuwa tunaaminigi ni kwamba ukishakuwa gospel, yani tusikuone ukifanya kitu hiki kabisa, yani wewe ushakuwa Muislamu usiguse kitimoto.
Wa gospel wa gospel, wa secular secular.
Yani ndio inabidi uende hivyo. Sio unakuwa Muislamu afu unagusa kitimoto eti bwana mimi sijui nini.
Ndio hicho.
Ukishakuwa upo huku achana nayo. Ukishakuwa upo huku, yani ndio inabidi watu waonyeshe hivyo. Sio tena unasema bwana wewe sijui usifanye hivi afu wewe unakifanya.
Ndio inabidi watuonyeshe hivyo au ndio imezoeleka hivyo?
Kwa
Inabidi maana yake ni inatakiwa wao wanatuonyesha hivyo au ndio imezoeleka hivyo?
siku zote mwalimu hawezi kufeli mtihani wake.
Kweli.
Mwalimu hawezi kufeli mtihani wake kasika utunga mwenyewe.
Aliutunga mwenyewe unless otherwise ajifelishe.
Kwa sababu unatuonyesha, unatuimbia sisi tubadilike, unatuonyesha sisi tubadilike, tumfuate Mwenyezi Mungu. Inabidi uyafanye yale ambayo umekuwa ukituambia, ili na sisi tukiacha tu kufata hayo ambayo unayaimba, tufate na mwenendo wa maisha yako, ndo tujue kumbe ndo yanaenda hivi. Kwa sababu ukiyaimba na kuyaacha au ukiyazungumza na kuyaacha afu ukawa unatenda mengine pembeni, sisi tutaona kwamba huyu mwana kumbe anatusimuliaga, lakini yeye behind anafanya haya. Basi ngoja na sisi tu tunasimulia afu behind tufanye haya.
Sawa, picha ambayo iliwekewa wimbo ni picha ilikuwa na muonekano gani?
Unataka kuiona?
Ya Shusho.
Utapita kwenye Instagram yake pale utaiona.
Siingie Instagram hapo ione.
Yeah.
Mapenzi yanauma vibaya.
Yeah, jana tulipiga story nyingi sana pia kuhusiana na paka rapa Young Dee pamoja na Babylon Busy Baisa Babylon.
Ambayo kuweka na di profile ya.
Yeah, kuwekana profile picha. Sio kuwekana, Young Dee ndo amemweka Babylon Busy.
Oh yeah.
Tuko naye hapa kwa sababu jana tulimsikiliza Mr Blue. Young Dee inabidi atuchane pia kwa upande wake na kwaje. Kuna kumbukumbu gani ambazo anazikumbuka kwenye haso wakati anajitafuta, kwa sababu Mr Blue alisema tangu akiwa utoto ile anakuja na jezi home na nini wanamsikiliza kwenye haso zake. So ilikuwaje hapa? Kuna moments zipi ambazo Young Dee anazikumbuka kutoka kwa Babylon Busy?
Na nakumbuka nilikuwa darasa la saba kama sikosei, ya nilienda nyumbani kwao. Nenda nyumbani kwao, nilikuwa na nguo za shule, nimevaa uniform. So wakati niko nimefika pale, nakumbuka bibi kubwa, rest in peace, Mama Jalima, akanitimua, akanifukuza, sababu nilikuwa na washikaji zangu walikuwa wamenisindikiza kwa sababu walikuwa wananiona mimi nachana darasani, afu Mr. Blue kahamia Tabata karibu na shule yangu naposoma. Wakaniambia twende twende twende, akikusikia atakukubali. So nimeenda na uniform bila kujua kwamba bi mkubwa hizo kero, kwa sababu watu walionekana walikuwa wanaenda sana, wanafunzi wanaendaga sana pale, kwa ilikuwa kama kero. Kwa bi mkubwa akatutimua, akatuambia bwana, wewe Hebu ondoka. Hiyo ile kama watoto wanaenda wanakuleta noma.
Mambo ni mengi sana.
Oh, for real, for real.
Yeah, alitimuliwa na bi mkubwa wake bana, bi mkubwa wake Kabaisa, rest in peace. Akiwa ameenda na jezi za shule pia.
Wamama kwenye kufundisha watoto, wamama wa zamani, sijui wa sasa hivi.
Malezi yamekuwa tofauti kidogo.
Yani zamani ilikuwa mtoto wako kwangu. Nikimkuta anafanya vibaya, kwa mfano kama hivyo katoka na nguo za shule kuja sio kwenye mamiziki miziki, nikiwa kama mzazi, Lazima tufuatilie.
Lazima tufuatilie. Yeah. Basi tumalizane na Young Dee hapa, tukiwa tunamaliza pia off air, tufahamu inakuwaje kwa sababu Mr. Blue alituacha na homework jana, akasema kwamba ile kuweka profile picture ni heshima moja kubwa sana ama nzuri sana kwake Young Dee, si ndivyo? Ame show love hivyo. Je, yeah. Tunataka kufahamu kutoka kwa Young Dee ile amemweka Mr. Blue kwenye profile kama nani? Ni kama msanii tu ambaye anapenda tu hustle zake au ni mtu ambaye amemuinspire pia? Inabidi atuchane hapa Young Dee.
Mimi to me Baisa ni zaidi ya msanii, ni zaidi ya ni yote katika M1, like amenipa inspiration na amenishika mkono kama kaka mkubwa, amenisaidia katika kwa hiyo huwezi kuhitaji historia ya Young Dee kama hakuna Mr. Blue hapo. So yeah, big shout kwa Busy Babylon, au sio? Harry Samil, Young Dee Dream City, holla your boy.